Beki fullback wa pembeni wa Yanga ametumia dakika 65 kukaa nyuma kuliko kuipeleka timu yake mbele. Kwa hiyo mimi ukiniuliza ndo muumini wa winga hiyo. Kwa hiyo mimi nitaondoka na Libasse Gueye. Kule kwa Oura pia nitampa nafasi kwa sababu Oura ameshaonyesha ubora mkubwa tangu alivyokuwa.
Yaani kwenye timu yako una winga Okello, una mawinga aina ya Okello, Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli, lakini una Libasse Gueye, una Anse Oura, mawinga watano hao. Unaenda na Anse Oura na Libasse Gueye. Kwa ina maana Okello chini, Pacome chini, ina maana wamewazidi kwa ubora hao, si ndio hivyo?
Nisiwapige chini, nitabadilishia maeneo, lakini kwenye maeneo ya pembeni nitaondoka na wachezaji niliowataja. Yes.
Kwamba mawinga wa Simba wana ubora kuliko mawinga wa Young Africa.
Mimi ni muumini wa mawinga. Kwa hiyo ukinipa nafasi ya kuchagua winga nitamchagua Libasse Gueye na nitamchagua Oura. Yes.
Baadhi ya watu wanasema Libasse Gueye sio kila mechi anang'aa. Yaani ana mechi na mechi.
Sifa ya mchezaji ni kung'aa kila mechi, na sifa ya mchezaji ni kung'aa kwenye mechi kubwa, mechi za maamuzi. Leo mtu mwenye akili timamu, mtu mwenye kujua mpira vizuri, hawezi akaubeza uwezo wa Libasse Gueye kwenye mechi vs Yanga. Hawezi akaubeza uwezo wa Libasse Gueye mechi alivyocheza na Azam. Lakini dhidi ya Dodoma Jiji jana tumemwona VS Fountain Gate. Kwa hiyo sijajua wengine wanamjaji mchezaji kwa principal gani, ila mimi naamini miongoni mwa winga ambao hivi sasa wanapatikana kwenye ligi yetu, mimi siwezi nikaacha kumtaja Libasse Gueye. Ni mchezaji mzuri, ni mchezaji mwenye spidi, lakini pia ni mchezaji ambaye uwezo wa kufunga pia anao. Kwa hiyo kila mtu atakuwa na maoni yako, ila mimi maoni yangu ni hayo, ni mchezaji mzuri na ni mchezaji ambaye ameshaziamua mechi kubwa ambazo zinapatikana kwenye ligi yetu.
Bado mbio za ubingwa, kwa sababu mara baada ya Simba jana kushinda nimeona Ally Kamwe akaposti msimamo akasema ndugu zetu wanashinda, lakini ajabu msimamo ubadiliki. Ina maana bado anajivunia kuwa juu akiwa anaongoza ligi.
Yes, hata mimi pia najivunia kuwa juu, lakini huwezi ukazibeza jitihada za mpinzani wako, huwezi ukadharau jitihada za mpinzani wako anazozifanya, hususan mtu katoka kwenye alama 8 kaja kwenye alama 5, bado una mechi wewe na yeye, lolote naweza likatokea, akakufunga ukamfunga ama ukatoa suluhu. Kwa hiyo binafsi mimi naamini Yanga yupo kwenye mbio za ubingwa na Simba pia yupo kwenye mbio za ubingwa. Na Singano kupitia Bipo TV, mechi ambayo itakwenda kuamua ubingwa ni mechi ya tarehe 3.
Dabi ya Kariakoo.
Yes, hii mechi any case ikitokea kwa bahati mbaya tu Simba ameshinda kwenye hiyo mechi, Simba itakuwa ameshinda mambo makuu mawili. Moja, ameshinda kupunguza gepu la alama 3, lakini vile vile itakuwa ameshinda kwa kumtia pressure mpinzani wake, nikimaanisha Yanga kuelekea mechi zinazofuata, kwa sababu umepoteza dhidi ya Simba, unakwenda kucheza dhidi ya Azam, kwa sababu ni mechi ya kimkakati na ni mechi ngumu, lakini bado una mechi nyingi mkoani. Sisemi kwamba mechi unapoteza. Kwa hiyo ili Yanga ashinde, ili Yanga awe bingwa, ni mechi ambayo atakiwa kuicheza tarehe 3 mwezi wa 5 ambao atacheza vs Simba. Lakini ushindi wa Simba pia wa jana umechagiza ligi kuendelea, umechagiza bado kumjua bingwa wa ligi kuu. Mimi niliamini matokeo yoyote ambayo Simba angeyapata jana tofauti na ushindi, mimi ligi ningeimaliza pale. Lakini kwa kuwa Simba jana amepata alama 3, binafsi naamini ligi bado ipo, binafsi bado naamini ligi ngumu, na binafsi naamini yoyote kati ya Simba na Yanga, yoyote anaweza akawa bingwa msimu huu.
Kuna kauli moja ya msemaji wenu alisema kumshusha Simba kutoka pale nafasi ya pili amwachie wako.
Yaani target zao ni kumpeleka nafasi ya tatu ili Azam awe.
Na wewe unaungana nayo?
Ni kauli ya msemaji, na msemaji always huwa anakaa sana kwenye utani wa jadi, hususani anapokuja kuzungumza kwenye uhalisia huo. Lakini moja ya timu ambayo imetupa mechi tafu msimu huu, basi mimi siwezi nikaacha kuitaja Simba Sports Club. Ni timu ambayo ilituonyesha kiwango bora na ni timu ambayo ilitufanya inawezekana tukalala na viatu ama inawezekana tukajiuliza maswali mengi. Kwa hiyo kuwabeza moja kwa moja kwangu sio sawa. Na ukiangalia Simba day after day, mechi after mechi, kila siku inabadilika kiuchezaji, kimatokeo. Mwanzo ilikuwa inashinda goli moja, mbili, mechi nyingine ilikuwa inashinda 2-1, lakini nao mechi mbili mfululizo Simba kashinda goli 3-0 na bado amenufaika na clean sheet. Kwa hiyo kauli ya msemaji itabaki pale pale, lakini bado dakika 90 za tarehe 5 ndizo zitakwenda kuamua nani atamshusha mwenzake na nani ataendelea kusalia kwenye kinyang'anyiro cha ubingwa msimu huu. Mchezo ambao Yanga wanahitajika kuwa makini na mchezo ambao any case ikitokea tofauti kwa Yanga, narudia tena kusema Yanga ubingwa atauweka rehani mchezo wa leo.
Ile Yanga ambayo ilikuwa inazungumzwa kwamba performance yake si nzuri, wachezaji hawajitumi, ikaja ikafufuka kwenye baadhi ya mechi akashinda tatu.
Dhidi ya Pamba ndio hiyo ambayo Yanga imefufuka mara baada ya kutoa sare nyingi sana. Unafikiri kama Mbeya City ataonyesha ule upinzani ambao watu wanaojua, tunaweza tukarudi tena kwenye yale yale maneno ambayo yanazungumzwa?
Ni vile vile tu kama nilivyosema mwanzo, Yanga duru la kwanza tulikuwa tuna changamoto ya kiushindani, tukapiga kelele. Raundi ya pili tumekuja kuamka, mechi ya kwanza nadhani tulicheza na Pamba tukashinda goli 3. Na kama mwanzo nilivyosema kwamba mechi ya Yanga na Pamba huwa mara nyingi mimi naitarajia matokeo yatakavyokuwa, kwa sababu Pamba ndiyo timu pekee kwenye ligi kuu ya NBC tangu imepanda daraja haijawahi kupata hata goli lolote dhidi ya Yanga. Kwa hiyo si matokeo kwangu ya kunishangaza sana. Ila mchezo wa leo mimi pia nitachukua kama kipimo cha Yanga. Je, wamerudi kwenye ubora wao au je kwamba
Hatuwezi kuwaweka Pamba tuseme wana Yanga.
mimi binafsi nataka mchezo wa leo ndio itakuwa kipimo changu cha kwanza cha Yanga kuona kwamba wamerudi kwenye ubora wao, lakini vile vile pia nitautumia mchezo utakaofuata, I think itakuwa ni dhidi ya Simba. Mchezo wa Azam pia nitakwenda kuipima Yanga kwa namna moja ama nyingine. Je, wamerudi kwenye uhalisia wao au walikwenda kutumia zile ukubwa wa pua lakini sio wingi wa kamasi. Kwa hiyo tusubiri tuone mechi ya Yanga dhidi ya Mbeya City.
Ulizungumza kwamba yapo maeneo Simba wanawazidi Yanga kwa ubora, yapo maeneo Yanga ambao wanawazidi Simba kwa ubora. Tuyazungumzie hayo maeneo, wewe ulivyoitazama Simba, unafikiri ni maeneo gani ambayo Simba wanawazidi Yanga kwa ubora? Na ni timu gani ambayo hivi sasa inacheza entertainment football uwanjani?
Sasa hapo watu wa Bipo hilo swali la kwenda kugombanisha watu. Ila wewe unapaswa tu kuelewa kwamba Yanga kuna sehemu yuko bora na Simba kuna sehemu yuko bora.
Tuchambue hayo maeneo. Mimi ni vizuri zaidi watu wangeyafahamu. Wewe kwa wewe unavyoangalia ni maeneo gani ambayo Simba kamzidi Yanga?
Eneo ambalo Yanga yuko bora zaidi ni eneo la katikati ya uwanja, nikimaanisha kwenye holding midfield mpaka kwenye wachezaji wake hawa juu. Lakini eneo ambalo Simba wako juu ni eneo la juu kwenda mbele zaidi, nikimaanisha kwenye namba 10, namba 7, namba 11 na namba 9. Mimi naweza nikasema Simba wako bora kuliko timu nyingine. Kwa hiyo unaweza ukafanya comparison ukasema mbona Yanga na magoli mengi, Simba ana magoli machache. Jibu ni rahisi. Magoli mengi ambayo Yanga wamepata wameyatengeneza kuanzia duru la kwanza ambalo waliubeba usajili mzima ambao waliusajili. Lakini ukija kwenye dirisha dogo ambalo Yanga amesajili, Simba naye kasajili, binafsi mimi nitasema kwamba usajili ambao umewanufaisha na usajili ambao ulikuwa ni hatari ni wachezaji wa Simba, hususan kwenye eneo ambalo la kukata, kwenye eneo la namba 10 kwenda juu. Kwa hiyo jibu rahisi kwamba eneo la mbele Simba wako bora, eneo la kati Yanga wako bora. Yes.
Kwa hiyo eneo la mbele la Simba ukiwa unawazungumzia wachezaji kama wakina Selemani Mwalimu, wakina Libasa Gwe, wakina Anse Oura, ni bora kwa kushinda safu ya ushambuliaji ya Young Africans?
Mimi unaponipa maiki nikimzungumzia Libase na nikimzungumzia Oura na nikija chini kidogo nikimzungumzia Clatous Chota Chama, nikija mbavuni nikija nikimzungumzia Nixon Kibabage, huwa muda kuwa hautoshi. Ila tuheshimu tu kwamba wachezaji hao niliowataja binafsi nimeona ni maingizo ambayo yamekuja kuchagiza kwenye Simba, lakini vile vile yamekuja kuchagiza kwenye ligi kuu ya NBC. Kwa hiyo sijui nitumie Kiswahili gani, lakini niseme tu kwamba wachezaji hawa ni bora na wamewasaidia sana Simba Sports Club.
Kwa unavyofikiri Yanga wanamisi winga aina Anse Oura na Libasa Gwe, namna ambavyo unaangalia wale mawinga wako ambao wapo Jangwani, wanamisi mawinga ambao wapo Simba, wakina Libase na wakina Anse Oura,
Umemtaja Libase na umemtaja Oura, na unatakiwa pia uende kwa Yanga ukamtaje winga ambao sisi tunawamiliki.
Buba Jamil, lakini pia yupo Pacome Zouzoua, Max pia Nzengeli. Tuangalie namna ambavyo tofauti wa hawa wachezaji. Tuangalie winga wa Simba akina Libase, wakina Anse Oura. Kwa wewe una kwenye timu yako ukiwa na Libase Gwe, lakini pia una Pacome Zouzoua, una Buba Jamil, una Anse Oura. Chagua mawinga wawili ambao unaweza ukaenda nao.
Bipo Pacome Zouzoua ni miongoni mwa wachezaji hatari sana kwenye ligi yetu. Lakini ukimzungumzia Pacome Zouzoua unaozungumzia msimu uliopita na wa nyuma, sio msimu huu. Msimu huu binafsi nakiri kwamba Pacome hajakuwa na kiwango bora. Na huo ndio winga ambao sisi tunamtegemea zaidi. Umemtaja Max. Max sio winga asili. Umemtaja Buba. Buba hajaingia kwenye mfumo. Kwangu mimi ni usajili ambao haukuwa na mkakati mkubwa sana.
Ukamzungumzia nani?
Mara kadhaa pia amekuwa akitokea pembeni kwa Young Africans kwa Allan Okello.
Allan Okello.
Yeah.
Yes, Allan Okello ni mchezaji mwenye kipaji, lakini sifa ya winga, moja, uwe una kipaji; pili, uwe na ubora; tatu, uwe mbunifu. Hii ndio sifa ya winga, uwe mbunifu. Mbunifu hapo uta include na speed. Allan Okello sifa hizo anazo, lakini Allan Okello hana speed. Kwa hiyo mimi kwenye timu yangu ni winga gani unamhitaji? Mimi nitakwambia ni muumini sana mawinga waliokuwa na spidi. Leo dunia nzima kila mchezaji aliyokuwa pembeni ni bora, kila mchezaji aliyokuwa pembeni ana spidi. Mfano nenda Bayern Munich, wana winga wao mmoja anaitwa Olise. Ukienda Madrid kuna winga wao mmoja anaitwa nani? Anaitwa Vinicius Junior. Ukienda Barcelona kuna winga mmoja anaitwa Lamine. Ukienda kuna Rafinha. Ukienda Manchester United kule kuna winga mmoja anaitwa Amad Diallo. Yes. Kwa hiyo hao ndio winga ambao wame compete kila kitu. Yaani tunaweza tukasema ni multi purpose. Speed wanayo, ubora wanao, ubunifu wanao. Lakini shida ya Allan Okello kwenye hivyo vitu vyote amekosa speed. Kwa hiyo kwenye issue ya kuondoka nayo kwenye timu yangu mimi nikiwa kama as a manager, as a coach, mimi nitaondoka na Libasse Gueye kwa sababu ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kukimbia, lakini vile vile ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kuipush timu yake kuja mbele, lakini vile ni